Wanakuwa napiga dhidi ya KSG Ogopa. Game gani hapa Kelonga hapa, game gani hapa unaona ni moto sana? Kuna Bandari Bumbani Stars, Nairobi United, BM All Stars. And of course it's good to see these new names of other teams coming up, participating in the FF Cup, FKF Cup.
New names.
Hivyo ndo Nairobi United ilipiga Gor Mahia hiyo wakati ndo akanini hivyo vitu, Kelonga.
Yeah, I think it's a nice tournament so that other teams showcase what they can do.
Yes. Bora waende wachape Wydad Casablanca. Wasitoke kwa wamepigwa.
Yeah, so it's a nice competition.
Yes.
Other teams have a chance. Kama EBB Bread ipige Gor Mahia.
Basi kipiga Gor Mahia.
So you see wanajijengea jina.
Very true.
So it's gonna be interesting matches and hoping these small teams to come out with something.
Yeah, of course. And Wesley, you can see, I mean, if for example, BB Bread or BM All Stars or Kuta Collections or hii ingine 3K or sijui TBM Health, inakaa kama TBM Health. Ama you can imagine if they actually won this tournament and then of course got that ticket to represent the country in the continental stage. I mean, hii ni inajenga hiyo inapatia hopes kwa zile penye zimetoka, hiyo mtaa penye wametoka.
Watasafiri vipi?
Yeah, Tony, the thing about Mozzart Bet ni kama FA. Wanasemanga the magic of the cup. The smallest, I mean the final, I mean the tiniest of the teams unapata hata wanaenda hadi semifinals huko.
Yes.
You've seen how in England Mansfield ilipiga Burnley juzi juzi.
Yeah.
Yeah, so even in our league a small team can surprise us. So maana venye FC imefanya juzi juzi. So I think hii inawapea chance, ina showcase pia talent pia for us wanafanya scouting. They'll be able to see Holmes anacheza ball vizuri. Anatoka tu timu tu ndogo BB Bread, lakini anaweza showcase talent, ako na talent, anaweza cheza. So I think it's a really good platform for these small teams to show what they have and all the best to them. Ni ngumu atapatana na the gods and the FCs of the league, lakini waja wang'ang'ane tu, wajaribu.
Very good. Of course, kuna timu hapa ndio Chebaywa Lions. Chebaywa, I'm trying to remember ni wapi, nimesikia hiyo jina. Inakuwa ni mtaani huko Manda Shivanga.
Si ni kwa kina Kibet tu.
Nashuku ni mtaa, nashuku ni home.
But that is of course like in a
Kipchipchim is actually a club from my hometown.
Kipchipchim.
Kipchipchim, yeah.
Ah.
Kipchim, Kipchim.
What? Kipchipchip.
Kuna stakeholder hapa bwana. Hey, nao hapa Kipchipchim. Na itakuwa inapiga na Kakamega Homeboyz.
Hey.
Hiyo game ni nzuri sana.
Sasa hiyo ndio timu yako hiyo.
Yeah, hiyo sana ndo timu yangu.
Sasa unacheki.
Yes sir.
And you see now game kama hii unapatanga ndio inajanga mafans.
Chana na Manchester United.
Sana.
Si ndio?
Original fans.
That was
Because you find wanacheza kwa grao ya high school. So tunajaa kwa grao.
Yes, watu mtaani wana kambo, of course ni timu wanaweza identify nayo. Na Dantos, hiyo ndio kitu ina miss pia kwa ligi yetu. Na hizi makipchimchim hakuna match fixing.
Hakuna.
Hata wako kwa ile rota ya betting, hata hawajulikani, wamejulikana tu, oh, kuna timu inaitwa Kipchimchim.
Yes.
So
I think this is one of the tournament ni kama FA vile nani amesema.
yeah.
So I think pia inapatia some of the players opportunity kuonekana in big, either in Kenyan clubs, lakini wasikuja wakaingia wakaanza tabia mbaya ya kubet, unaona, ama outside the Kenya.
Kuanza tama.
But I think the best match pale itakuwa Muhoroni and Shabana. I think that will be a very interesting game.
Ah, yes. Muhoroni Youth, yeah. Very nice game.
Then another thing, in future tukitaka pia hizi match pia ndio pia watu wa nyumbani kama wako kina hawa waone.
Huko mtaani.
Wacha FC Leopards zicheze na hiyo Chipchirchir, uende kuchezea huko Kipchirchir, unaona?
Kipchimchim huko.
At least itakuwa inafungua pia wale maplayer kuwapatia motisha, kwa sababu ikicheza tu Nairobi haina ile nguvu bado.
Umedeny msee opportunity ya kuja
Unless sasa ni FC Leopards na Gor Mahia ama Shabana, unapata hata Muhoroni watu wamezoea Nairobi. So I think in future the organizer of these matches, matches zingine wakipeleka huko malizo team ziko, itakuwa poa sana. But pia nilikuwa nakuuliza kama wewe ndio chairman wa 3K nini, kwa sababu ama uko na shares
Charles Njagi ananisikia nikiongea mambo. Watu wangu wa 3K.
juu jazi yako ni ya 3K tu, hata leo sijui mbona hujaivaa, umepatiwa shares huko nini?
Huko. Huko. We huko Embu, we don't be personal with me about Embu. Embu as a source.
But all in all, all the best to all the teams
No, but ni fiti sana.
yeah, zile zimefika.
3K, kuna Zetech pia itakuwa inacheza na KCB.
Yes. Yeah.
Nilikuwa nimesahau Zetech wasiseme ati nilikuwa nimewatoa. So Zetech pia itakuwa inapiga shughuli na KCB. University of course is very big on football.
Yeah.
Madheka, tukisonga songa tu mbio mbio. Venye tu Dantos amesema. Now the challenge is hakuna viwanja. So unapata sasa kwa nini sometimes wanaleta hizi games huku Nairobi stadiums.
Yeah.
County governments. Madheka, ongea na watu wako.
Kwa upande wangu naona mimi mwanzo ni klabu nashukuru na wapa kongole Denmark kutoka hapo Ukunda hapo. Wale hiyo
Hiyo pia ni Ukunda.
Kongole, ushindi kila kitu.
Matunda mnaniangusha.
Kuna last time walikuja wakafunga gol.
Madheka, Madheka, ngoja, nasikia sauti yako imeenda huko Denmark. Ngoja, ngoja tuirudishe sasa sauti yake.
Imeenda Ukunda.
Sote tumeenda Ukunda.
Wacha tusikize kwanza kidogo some of the coaches, players of the teams that are participating in the Mozzart Bet FKF Cup, and then of course we'll be back with more.
We are prepared. I was just speaking to my coach just a few minutes ago. He really wanted to know our next opponent. And we are happy that we are playing home to a team which we believe is going to give us a good, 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 as our opponent, a good game for the tournament. Always no small team in this tournament. You take it as an opponent and you play as if you are playing your equal. We thought we would carry it last year and we missed it. This year we are going the same way, full throttle. We must carry the trophy. So we are prepared for it.
Good draw. It's a good challenge for my boys. Another reason for them to be accountable so that we can at least pull another surprise. Hard because now the teams in the lower, our pool in the lower league, they really give us a hard time. So eliminating Giants also comes with a price.
First, to appreciate for the chance to participate in Mozzart tournament this year, because this is going to be our first time, and it is just a group we are coming to try our best. Venye itakuwa in first round, we did well. We won the game against Rafstar, and now we are proceeding ahead maybe to face L15 or Nairobi United. So si tuko sawa.
Give an opportunity to players who are out of contract, who are unattached, and also the young players to bond and blend and keep fit, because we realize there are very, very many top players off the Kenyan league, off leagues outside Kenya, who are just basically at home, so they need to be match fit. That's how we came up with the idea with Augustine Kuta, who is a former player, played for Posta Rangers, City Stars, to come up with a team that will keep them busy. And we entered in the cup, and so far it's been a good ride. It's an opportunity for these players to show that they're still active, and like in the last transfer window, 7 players from Kuta Collections were actually snapped up by top tier and second tier league.
That is Elias Makori. I'm just forgetting he's one of our fellow sports journalists, a very legendary veteran sports journalist in the country for Kuta Collections. And I'm happy, of course, and engage. Yeah, and engage. And engage sasa watu wake wacheze ball. Pole sana Madheka, tuambie about Denmark. Wako mahali wanakuwatch, usiwasema
Sema mic testing.
Mimi hapa nilipo mic testing iko
Hello.
iko sawa.
sawa. Hapa ni TV47 hapa, vyombo viko, yani viko fresh yani.
Kagonge gonge hivi.
Vyombo ziko sawa.
Kwa hivyo Denmark kuna wakati wametoa Gor Mahia na penalties. Hapo hapo ndani ya Ukunda hapo, showground hapo. Kwa hivyo si ati ni timu ya kwanza FC Leopard, timu yetu kubwa hiyo. Tumeanza nao utotoni, eti kutolewa na timu ndogo hiyo sijui umeita vipi. Kwa hivyo kwangu mimi nadhani vile wametangulia kusema wenzangu kuhusu ni kama FA ya Kenya, whereby naona ni wakati mzuri wa kochi mkuu wa Harambee Stars national team McCarthy apate kutoka na kutembea sehemu nyingi tu ndani ndani huko.
Anatafuta pesa ya spoti mzee.
Yes, aende atembee huko, atafute players kama vile Fabish alikuwa akifanya. Fabish mimi namuona akifika huko Mombasa nini huko ligi za mtaani anaangalia players anachukua.
Alikuwa anatembea mtaani.
Kama namsahau jina huyu jamaa alichukuliwa huko Mombasa huko, namsahau jina, lakini sasa McCarthy atoke sababu bado sisi national team yetu tunahitaji wachezaji wazuri. Na wapo huko chini tu.
Wengi.
Wapo wengi sana huko chini. Na nikimaliza pia upande wa betting pia bado inaniuma. Inanipiga sana kwa roho yangu, inanisumbua sana akili yangu. Kwa hivyo betting mazee, watu waachane na kubet players, sababu next year tuko na Cup of Nation AFCON hapa Kenya.
Tuko nayo kweli.
Si tu hao watu si watabeti tu mpaka tukicheza na Morocco. Si watabeti. Si watabeti bana. Tukicheza na Morocco, wa Kenya tumejaza uwanja hapo, tumeingiza pesa nyingi kwa Talanta hapo stadium.
Kumbe mzee
Alafu kumbe hati defender wetu huko amebeti huko.
aliwepatiwa zake 40.
Sasa bana.
Haya. Ndio hiyo maneno yake ya Dennis Madheka hapa Sports Extravaganza. Najua ndugu yangu pale Barnabe anataka kukohoa.
And of course, I'll be reading some of your comments coming through on WhatsApp and of course on our social media platforms. I think zitakuwa zinakuja. But Barnabe, which will be a highlight game on that particular, tukimalizia round of 32 ya FKF Cup? Mozzart.
I am waiting to see what BB will do against Gor Mahia because wametingiza mti ka FC kakaanguka.
Gor Mahia.
So this time round, I'm also waiting. But there's a question, as much as we are praising this tournament, and with a lot of respect, of course, with the platform. For example, let's say by God's grace, BB imewahi ama Bumbani imewahi.
Piga Gor Mahia.
Will Bumbani be able to travel to Casablanca to play against those teams?
Berkane ama Wydad.
You know, we were saved from aibu by Sakaja.
By Sakaja.
I was privileged to know kidogo the expenditure ya kwenda Uganda. Remember, kulikuwa na preliminary, walienda Uganda, then they proceeded.
Walidungwa za group stages za Confederation.
Yes, yeah, but what you spend is way higher than what you receive. So will this club, sawa mnang'ang'ana, the 3Ks of this world, but will you be able to go to Congo, play TP Mazembe or those bigger, bigger names and be able to come back? Huwezi travel by bus. You cannot go venye tunaendanga, timu inatoka Nairobi inaenda Mombasa usiku, mchana inacheza game inarudi usiku without spending mahali pa kulala. So will it be possible? I mean, with a lot of humility and respect, but kuna mahali ambapo mimi nangoja tu, naona tutapata tu aibu when such teams zitashindwa kabisa kabisa kutravel for these matches. But wacha tuache, tutavuka huo mto wakati tutafika.
Hiyo tukifika huko.
It was just a question I
No, it's a valid question.
Mara nyingi
was trying to ask myself. Kwa sababu ndugu yangu, ukiangalia uone kuna timu nyingi sana zimekataa kumaliza top number 1 even in KPL, na sio kwa sababu hawezi kushinda ligi.
It's a very valid.
I can tell you 1, 2, 3, 4, 5 because they are afraid of these safaris. Umemaliza, umeingia Champions League, alafu it is not easy. It is not a walk in the park.
Hizo masafari tutaongelea Safari Rally in the next few minutes. Sema nini Dato?
I just wanted to add something yenye Bernardo amesema because it's very important. I think the organizers, or if you want to come in as a sponsor for such a big event na una involve zile pia team hazijiwezi, I think the first thing federation inafaa kufanya is to tell them ile team itashinda, can you guys sponsor them up to mahali watafika?
At least.
Hivyo mtakuwa mnajenga hizo teams, because it's a valid question. It's a valid question kwa sababu let's say for example hiyo BB imeshinda, what next? Wataendaje? I think FKF kuna mahali wana la class. They need some next time they need to do what? To sit on the table with the main sponsors. Waambie, okay, these are big sponsors, we're engaging teams kutoka mashinani. Let's say for example washinde mpaka mahali wameshinda, wanaenda kuproceed in continentals. What are you going to do? You need to sponsor them until they finish. Ama mahali watashindiwa. I think that's what tutakuwa tunajenga pia hizo timu zingine.
They have some sponsorship, and that is why that tournament is named under that,
Yes.
Mozzart, yeah, Mozzart.
the farm. Yes, but it is not enough.
No, apart from winning, winning money.
Yes, yes. So they are in there for the winning prize, but not any other expenditure.
Yes. Yes.
Unajua Kenya culture siku zote wanatelezanga, yani kama vile samaki ndani ya mto. Wanateleza vipi? Ikifikia hapo kama ni Denmark ya Ukunda imequalify Champions League ya Afrika, sijui ni kitu gani hii imecheza na Nairobi United I think.
Ni Confederation ndugu yangu.
Yes. Wakiqualify nakwambia wanatelezanga, Kenya wanateleza kama vile samaki ndani ya mto. Haje. Governor anabeba mzigo
Na haifai hivyo.
wa sehemu yake. Na haifai hivyo kabisa yani.
Haifai hivyo.
Haifai hata kidogo.
Juu hiyo governor akitoka kwa hiyo sponsorship ya hiyo team, hiyo Nairobi mnaona saa hii. Haya.
Tageuka Kisumu All Star.
Na Sakaja ni sponsor kwa sababu iko na jina Nairobi.
Itaenda region.
Lakini sasa Denmark haina jina ya Ukunda.
Na Sakaja akitoka kama governor. Haya, Sports Extravaganza hapa TV47. Remember you're live on TV47.digital. Niko na Kilong, niko na Wesley, niko na mtu wangu Dantos Sibola, niko na Madheka na pia niko na Barnabe. Now your comments are coming through in our questions of the day. Remember we are airing to you live The English Premier League fixture, that is Chelsea versus Burnley. In the next about an hour and 10 minutes, we shall be headed to Stamford Bridge. All of us three Chelsea fans, tukisindikizwa na wawili wa Man U na mmoja Man City, we shall be at the Stamford Bridge going to clobber Burnley. So many goals. In fact, wewe ukiuza mandazi yako kwa hiyo hoteli yako pale
Moi's Bridge.
Moi's Bridge, pale up barabara hapo Waithaka, hapo Mkarara, hapo pale basi zinashukanga mwisho hapo Kawangware, Ongwaro hapo mwisho.
Pale Waithaka, pale Mukarara. 46 na 50 na Kongo na Msalaba.
Watu wa Riruta 4W 4C Kipchimchim.
Chip chip.
Alafu kwa kina Kelog ni wewe ni wa Bombani.
Fungulia.
Bomet.
Ni wa Bomet. Huko hivyo.
Yes.
Of course, kumbuka hiyo game itakuwa live from 6 p.m., usikose. Na of course if kama nyinyi watu wa digital ni tv47.digital. You will not miss it at any time. Some of the feedback nikienda fungueni Motorsport Rally, nikisoma tu feedback zenyu, tunaenda Safari Rally. Safari Rally itakuwa on the 12th to the 15th of March. Tony, mbona msipeperushe UEFA Champions League? Huwa tunapeperusha UEFA Champions League. Hatuwezi weka game zote kwa TV, so zingine tunaweka kwa radio.